Kingine kipi unachoweza kuniambia kama kipo, kama na kipo, kama una swali, kama hakuna vizuri, kama yapo ukiniambia nitakuwa vizuri, lakini kama hakuna vile vile ni vizuri.
Ngoja tuone results alafu nitakuuliza maswali.
Kama ukuona,
Results zinadepend maswali yanayofuata.
mimi sijakataa, nimesema kama ukuona
Sikuona nini?
result utakuwa huna swali.
No, result can be negative or positive, so nitakuwa na swali.
Kwa sasa hivi huna.
Yapo. Yapo.
Chukua kipimo chako ukiangalia. Arudisha ulipokitoa.
Kwenye hii Okay.
Hapa. Haya, ita maswali.
Okay, itakuwa ni mbali na hii. Niliwahi napenda remedies, home remedies. Kwa hiyo nimewahi kutumia home remedies alafu nikafanya test peke yangu. Sawa. Then kama hivyo mstari mmoja. Niliporudi kwa Aga Khan nikamwomba nirudie kipimo, akakataa.
Niulize swali, hayo ni maelezo, story.
Yeah.
Niambie swali.
Swali linakuja, je, kama kipimo kiko hivi, nikienda kutoa kufanya culture, je, kitarudi hivi ama
Kacha unaotesha nini sasa?
yani kutoa kufanya ile full tena upya blood picture.
Uliza swali linakueleweka, mtu akuelewe unalenga nini.
Inalenga kwamba nikitoa damu kwenda kurudia kipimo hospitali kubwa, je, majibu yanakuwa ni
Kuna kipimo tofauti na hivi kwenye hospitali kubwa?
kwa wao? Ndo hapo napokuwa na mkanganyiko. Waliniambia urudie kwa kutoa damu hapa.
Swali langu ni hivi, kuna kipimo kikubwa tofauti na hichi au kuna kipimo au vipi? Ndo swali langu.
Sasa siwezi jua, labda unaweza ukawa unajua labda kuna kipimo cha ziada, ndio maana nauliza.
Wewe sasa
Kwa sababu huwa wanakataa.
wanakataa nini sasa?
Wanakataa kurudia kipimo.
Hii kazi ipo kweli. Kwa hiyo ndo swali unaloniuliza.
Yaani mimi nauliza kwamba mimi nimefanya hivi, sawa? Nitakapomaliza dawa nikaamua labda kurudia tena kwa hapa. Kwani majibu yanakuwa ni tofauti?
Sijakuelewa kwa kweli, niseme uongo. Sije nikajibu tu kitu ambacho
Okay, that's fine.
sijaelewa. Swali lingine?
No, hamna.
Haya, mimi nakupa miezi mitatu. Miezi mitatu utatumia dawa mara hii.
Mara moja.
Vitamin T saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3. Mpaka kesho asubuhi.
Yeah.
Lakini vitu viwili havitakiwi. Mahusiano yanakuwa likizo, pombe inakuwa likizo, na vitu vyote vya kulevya kwa likizo. Baada hapo tukipata tena mstari mmoja, sasa kama kuna kipimo kingine na sisi utakuwa umetusaidia vile vile. Tukaweza kuambia hata wagonjwa wetu wakaangalia, vyote ni hivi hivi.
Okay.
Watu wanachukua damu nyingi kwa sababu moja tu, kuangalia na vitu vingine.